Umesema ya kwamba hapa kuna shida moja umetaja ni shida ya contraband. RC, contraband sababu yake ni kwa sababu boda imefungwa zaidi ya miaka 10 na watu wanavuka mpaka na vitu zinaingia hapa. Serikali haipati mapato, ila tu inaleta watu kushikwa shikwa ovyo na pia inaleta insecurity. Mimi nauliza RC, ujumbe kwa mtukufu Rais, hii boda ifunguliwe. Somalia ifungwa miaka 10 na kitu, kwa sababu wananchi hapa wameumia na hiyo mambo RC. Kwa hiyo boda kufungwa imeleta migration. Migration yani watu ya hapa wamehama kutoka sehemu hii wameenda mpaka Kenya zingine, lakini sisi tungependa watu wetu wakae hapa wafanye biashara wapate mpato na pia hali ya amani ingekuwa mzuri. Mimi nataka kuuliza bwana RC na pia my Nurdin Haji, the DPP, who also has a direct access to His Excellency. Tafadhali ujumbe ifike kwa rais, hii boda ifunguliwe ili wananchi waweze kufanya biashara. Ya tatu, bwana RC, mimi nataka pia ujumbe hii ifike kwa rais. Sisi kama viongozi kutoka kaunti ya Garissa na pia Wajir South tulikuwa na waziri wetu Dr. Fred Matiang'i wa Interior kuhusu wale watu wameathirika kwa sababu ya kuingia refugee database. Na hapa ukiuliza utajua watu wengi wamekaa hapa wameathirika wenyewe ama wanajua mtu ameathirika ama watoto wao. Kwa hivyo sisi tunataka serikali imeamua itoe hawa watu kwa database. Zile vitambulisho zimetayarishwa. Tuliambiwa wale watu walisajiliwa walikuwa 19,000 wale walipelekwa Nairobi. Wengi wao walikuwa kutoka Garissa County, wengine walikuwa kutoka Wajir County. Wale watu wakati serikali iliangalia hiyo kazi, wengine walikuwa watoto. Wale watoto hawawezi kupatiwa vitambulisho. Kwa hivyo hao vile serikali ilifanya tu ni kutoa hao kutoka database. Kwa hivyo watoto wale wakati watafika umri ya kipande watapata kipande kwa sababu hawako kwa database. Kuna wengine walikuwa na vitambulisho na wameingia kwa database. Hawa pia hawawezi kupata kitambulisho mpya, lakini wametolewa kutoka refugee database. Ya tatu ni wale watu walikuwa wamefika umri ya kupata kitambulisho na wameingia kwa database. Hawa watu vitambulisho zao ziko tayari. Sisi tumeongea na waziri na waziri ameuliza anataka kukuja mwezi huu Januari azilete Garissa. Mimi nataka kukusihi bwana RC na DPP, na sisi pia tutasukuma hiyo neno. Tunataka hizo vitambulisho ziletwe, wananchi wapate vitambulisho, kwa sababu watu wameathirika sana. Sisi pia tunataka kukusihi ile jambo, ujumbe ifike kwa mtukufu Rais.